Ni lazima kila mwanariadha ajue kwamba michezo ni biashara. Ni lazima kila mwanariadha ajue kwamba michezo ni ajira. Sasa najua kwamba tuna utaratibu kwamba wachezaji kutoka mataifa ya nje waje wangapi, lakini tuwakumbushe kwamba sisi kwetu kama makao makuu, michezo kwa maana ya marathon ni biashara na ni utalii ndani ya mkoa. Nitoe fursa na wito wanariadha wa Tanzania ikuume kwamba milioni 10 zinaondoka kwenda kwa mtu mwingine. Benki wameweka kiwango cha milioni 8 kwa mzawa, kwa mtu yoyote atakayeshinda full marathon. Wameweka ziada ya milioni 2 kwa mzawa atakayeshinda. Sasa hatuwezi kutegemea ushindi kwa kuziba milango ya watu washindani kuja. Niwaombe wafanyabiashara wa Dodoma kwenye usafirishaji, kwenye malazi, kwenye chakula, waweze kuwa na ukarimu, waweze kuwa na uaminifu, waweze kutoa huduma ambazo zitaakisi kwamba hapa ni makao makuu, waweze kubeba dhamira ya dhati kabisa ya uaminifu na kuthamini wateja, ili tukio hili ambalo NBC wanalifanya tuweze kuliunganisha na biashara za makao makuu na wananchi wetu waweze kunufaika na uwepo wa wageni wengi watakao kuja hapa.
Ni rai yangu kwa kuwa mbio hizi tutakimbia tarehe 31 na mimi nimejiandikisha Mheshimiwa RC kukimbia half marathon. Kwa hiyo la kwanza la kuchomekea tu ambalo sio muhimu sana lakini mlifikirie tu. Sasa mimi siwezi kukimbia pesi ya 4, pesi ya 5, afu niwe mshindi wa kwanza, siwezi. Sasa simu na kategoria ya viongozi. Yani ile pesa ya viongozi ile mimi na RC hapa, afu jamaa nitamshinda tu, hawezi kunishinda hata kidogo. Kwa hiyo mwe basi na nani ile ya viongozi. Lakini what I mean to say ni kwamba mnaweza mkaweka pia kategori zingine za kuamsha hamasa ya michezo kwa makundi mengine mtambuka, kundi la watu wenye ulemavu, albinism na kadhalika. Nao pia mngeweza kuweka ka segment kao hata kama ni nusu kilomita na nini hivi, lakini wakawa sehemu ya hamasa hii.
Pamoja na kufurahia mbio, sisi tuliamua kwamba mapato yote yanayotokana na viingilio tuyapeleke kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road kwa ajili ya mapambano dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi. Hivyo mbio hizi tunategemea ziendelee kuwa jukwaa la kusambaza ufahamu juu ya ugonjwa huu ambao wataalamu wanatuambia ukigundulika mapema unatibika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka huu benki yetu ya NBC imetenga kiasi cha shilingi milioni 65 kama zawadi kwa washindi. Tumeamua kuongeza zawadi kwa washindi wazawa ili kuwapa hamasa wa Tanzania na kuongeza juhudi na ushindani wao kwenye mbio hizi. Kwa mwaka huu, mshindi wa kwanza wa mbio ndefu, yaani kilomita 42 kwa wanawake na wanaume, atajizolea kiasi cha shilingi milioni 8, na kama akiwa ni Mtanzania atajizolea jumla ya shilingi milioni 2 zaidi. Hivyo mshindi wa mbio za kilomita 42 kama ni Mtanzania ataweza kupata jumla ya shilingi milioni 10. Tumefanya hivyo pia kwa washindi wa mbio za kilomita 21, washindi wanaume na wanawake watajishindia kitita cha shilingi milioni 4, na ikiwa atakuwa ni Mtanzania atajishindia shilingi milioni 1 zaidi, hivyo kujizolea kitita cha shilingi milioni 5.